Mamlaka ya Mungu, nguvu ambazo Bwana alinipatia, nataka ninyamazishe mbinu zote, kila aina yote miinuko katika jina la Yesu ikaweze kushindwa.
Kitabu ni cha Waamuzi 2 kwanza hadi 3 nasema kwamba kisha malaika wa Bwana alikwea juu kutoka Gilgali kwenda Bokimu, akasema, mimi nimewaleta ninyi mkwee juu kutoka nchi ya Misri, nami nimewaleta hata nchi niliyowapia baba zenyu, nami nilisema mimi milele sitalivunja hilo agano langu nililoagana nanyi, nanyi msifanye agano lolote na hawa wenyeji wa nchi hii. Sipomosheni nchi madhabahu zao, lakini hamkusikia sauti yangu. Je, mmefanya haya kwa sababu gani? Basi kwa ajili ya hayo mimi nilisema zaidi, mimi sitawafukuza wote mbele zenyu, lakini watakuwa kama miiba mabavuni mwenu, na miungu yao itakuwa ni tanzi kwenyu. Mungu abariki maandiko.
Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, umekuwa wa rehema, umekuwa mkuu ndani ya maisha yetu. Mfalme wa falme, Jehova Jire, Baba, umejua ya kwamba Baba kila mmoja ataingia mara hapa. Yesu mwana wa Mungu, Baba, ni kwa sababu ya ibada ya mzee. Baba, angalia mchori wako amesimama, neno lako takatifu Baba, namuweka mikononi mwako. Mungu wa amani, Baba, najua kwamba ako na neno ambaye anaenda kunena mara hapa. Wacha neno hili lifariji mji, wacha neno hili libariki kila mmoja mara hapa. Baba, kila mmoja atakapotoka hapa, Jehova Jire akaweza kupata uponyaji, maana wewe ni mfalme. Neno hilo la wewe baraka kwa kila mmoja, wewe ni Mungu. Nakataa Baba visirani zingine ambao wanadamu wamekuja nayo mara hapa, wamekuja na mambo ambayo haifai, mambo ya Mungu na kuleta mambo ambayo haifai. Bani bacha na mangana kabo, bani bakanakanya bindu binde, pamoja kulingana hili amademo ni gasengere, bana basengere, bagana mangana kabo, bagana kanyarukano, waleta lingana limwe kwa ni mirem, gada babantura, bani mwana wa Nyasaye, mulitara Yesu Kristo. Abantu bana bonyora gusingira, ingana limwe kubita, bani bamale biyagayaga matu, bani barombe bimono, barombe bikundi bitandukana, sura mwita Yesu Kristo. Yehova Nyasaye takasaribukana. Baba kingura baba midaso wa Nyasaye. Babura kutumikira umanyikana we mwami. Reka lingana hiyo ituli hano ikoye mirimo chikira wa Yehova. Reka ndeba Kristo mkoinja manyamikuru.
Nangu Mwiwazi Clement na Bi Moromi PAG wetu, natoka Zibala. Nataka niheshimu ofisi, viongozi wa wilaya, wachungaji wote ambao wako mahali hapa, mama assemblies, viongozi na jamii yote kwa ujumla. Nataka niwasalimie kwa upendo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bandu wawe mukabewira ngotakumanya bazina niye muhembe ishira. Nataka tuhubiri na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Nenanzirwaze na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Owanzu muno madhabahu niba yakuza kwa uhali bwana irura agotekanyara. Nataka usonge mahali penye ako, mwambie mimi si sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ibukana, haleluya. Wale wamekalia hapa, wale wamorakuza Mwami Yesu nzomi ulingo mkono dada na kwa nubuli ya kwego sana agige kuza mkono, lakini sana izimba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yero dada. Mwami Yesu isomi. Amen. Kama unampenda Yesu sema amen. Amen. Kama unampenda Yesu sema haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Eza wewe na mwambie obe smart. Aliyabela kwibike tukutuku, abela kwibike raba, abela kwibike kila kila cha konyeka, mboleso obe smart. Kwa madhabahu ambia wengine uko smart. Mwambie wacha chuki, wacha roho ya chuki. Uli lakini kingu ndaye, lakini nakumba lako be smart mba. Halina tabani ngubinda mutali, mboleza be smart. Bwana usehemu yangu, rafiki yangu wewe, Katika safari yangu twatembea nawe, oh, pamoja na pamoja na wewe
katika safari yangu twatembea na wewe.
Niongoze safari hii
Leo.
Pamoja na pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu isoni. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu mimi si kwamba mimi ni mzuri sana. Yaani alisema neema tukule karunu ziliwaze katika uwanja huu. Neema ya Mungu imetosha. Si kwamba mimi nimevaa tai, si kwamba mimi nimevaa vizuri, lakini neema ya Mungu inatosha. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wakushingira ya kabisa. Watu wakuola kulisa wali wamana musakuru kulisa bamuyanza, lakini nataka nikwambie mundu nagikiri mwoyo mundu nakeherana mbezange mbuyanzi mutalindo mundu yagakusa kukaruru lero mwe na mbole huyu tunampenda, tulikuwa tukikuja, tulikuwa tunafanya. Tengenezea mtu roho yake kama bado angali hai. Sema amen. Bandu barakubika burahi wakakusa, lakini ngingolobeza nukemena omena mujitabu omena mujishida, lakini kali nokubisimu mundu omundu agemele simu yoyomba abora wachana na yeye ang'ang'ane na maisha yake, lakini umundu yake kusa ai yani mpaka kali kintu chumundu yabura kukugula kuyale lero mpaka yena kugula. Mwami Yesu isomi. Yaani wakati mwingine nafikanga mali najiuliza maneno yaani nasikia uchungu ndani ya moyo. Yaani mmewacha mtu, yaani mtu anateseka, mtu anapitia shida, mtu anapitia changamoto. Hiyo wakati hakuna mtu ambaye anasonga karibu na yeye, lakini akishakufa basi marafiki wanakuja. Sema amen. Wanda kumana biko wale anombo yote ameni da. Basi Baba Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongelee jambo kuu. Ipo siku. Bwana Mungu umikanele ipo siku. Mbona ipo siku? Kuna masiku zingine zilikuwa, lakini raundi hii umwambie ipo siku. Mwambie Yesu isomi. Naposoma mahali pale, ninaposoma mahali pale, ninampata kitabu ya Waamuzi. Ingara bana ba Israeli wali bakaduka mukibara icho Nyasaye yababora yazabahe na nosoma rugutanga eborana mulayi. Mungu aliwaambia mtakapokaa mahali pale, wale watu msishirikiane, msiende katika maagano. Lakini roba mwana ni bali ukado bamana bakirunganya agana saya na bakore ni bakirunganya. Sema amen. Ipo siku. Ambia mwenye mkono, ipo siku. Wakati wa mateso, wakati wa majaribio, unabaki peke yako, watu wanakutenga, watu wanakushusha. Yana madigo karunu abantu bahenzandi yingala mangana gabe mugize ibe uzina kindiki na ibo borandi na wewe uko na uzito gani? Lakini naabudia Mungu aliye juu, hata kama ni leo, ninajua ya kwamba ipo siku. Haleluya! Ipo siku ikulibeho.
Nyasaye mwana wala msishirikiane na wao. Lakini kwa sababu wanadamu tu ni wale wale, watu wenye kiburi, watu wa kutotii sheria. Mwanze mwana sale nisome kitabu cha Waamuzi. Mwane kwa benenda bakutumigana. Mwako bena bantu. Bami bara bakora igasi yabo. Kwenye pastor kokora igasi yetu. Mwami Yesu isomi. Bami bakaduka mbaraza. Bakagera mzaba bora leti zingoko zitano. Oreti zingoko zibiri. Lakini yakaduka bundu kalima buganaga kilwa zaleka warora umuntu nagenda n'engoko aborere nasili kupasa, yani mpaka yani upande kai mwenye mapembeleza mtu, lakini sheria amakutu mpaka kangati zingoko janga. Sema amen. Yani mwami sawa mpaka wamshile zingoko zitano bashira kunada bashira kuzibiri tano mpaka wapeleke kuku ngapi? Iko tulivyo tanguba tanga sijana Mungu kazi yenu. Napo tazama mahali hapa unapata ya kwamba yababolandi, kwa sababu nyinyi msiposikia yale ambayo ninaenda kuagiza mtende, mwisho wenu msianze kulia. Yani nenango bole tuko na familia zingine bandu bingira mundakano, bandu baza mukikundi ni bibika amago gabo, lakini ni bibela kobenene na sai. Mwami Yesu Kristo. Kobena na sai. Yani wakati mwingine unaweza jipata kwa kikundi, wewe haujui maneno yao, lakini wakingira osa wakingira mulia mundagano yao. Sema amen. Yani nalo mundu mukali borani mwaza mukize panga bantu numone kunyimeni wiwa tunakwanga very slippery sana. Kune bantu basaza kobeza slippery. Yani dukuri kutanga wengabona mukali history yango yenyu. Yani siku ya kwanza mundu mukalima soma ndani diku la anachuwanga weakness yako, anakola mangana gosi tulikosana ndugu yangu, anti yangu hatusikizani huyu, lakini mundu mukali yeye ameshikilia, yani nuhuli kuja kali baada ya migiri kobi. Mwami Yesu ishomi. Wakati huu unapopata ya kwamba katika maisha ya wanadamu tunayoishi kuna maisha mengine yanaweza kukusukuma mpaka kwa ukuta, yanaweza kukusukuma indagano ya bantu waweza babikanira. Lakini nataka nikwambie siku ya leo, hata kama waliweka maagano, lakini ninajua Mungu aliye juu anaenda kukubadilisha na anafanya jambo mpya katika maboma yenu. Sema amen. Jambo jipya Mungu anafanya. Napoangalia mahali hapo unaonekana runo msasa. Msasa runo mkali. Somanenze kwako sana n'umutendange. Na yuko runo mkali. Kandi wingiriza mix mwenye mu. Obora ndi babora kurezana mu nyumba. Ibe wariho, lwo bagosana wariho. Mwami Yesu isomi. Yani umeingia katika maagano ambayo wewe hukukua mpaka ujaga kokobola. Yani mutendo uyu umane kujikulizana dedabe, kujikulizana dedabe, yani mangana musaza kubikira mayiwingira mmichiyenira. Umeingia katika madhabahu ambayo wewe hukukuwa karibu, lakini naabudiwe Mungu. Ni Mungu ambaye anabadilisha, Mungu ambaye analeta upendo, Mungu ambaye analeta ushirikiano mzuri. Ninataka nikwambie ipo siku. Mwami Yesu isomi. Ipo siku. Bantu bakuchaye kila bamana yo nego nuza kuchama bama babangani noli batwilaira bayenza mutinzi suzirishi izidirisha babora sola kara ko bene ko muchama lakini gakoroka kiri kukurenga muri chama dabe akandu kene kara kenaje reka ngo bana wacha wakudharau leo, wacha wakusukume, wacha waseme yote, lakini ipo siku. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati huu akawaambia ya kwamba msikuwe na hao watu, msikule na wao, hata wengine msioane hao na hao watu, sababu Mungu alikuwa amejua tabia zao. Yaani mkibara muno Nyasaye huyo yamanye tabia bija buli liboma, yamanye tabia izabuli keneke ikijiji. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa akawaambia kwa sababu mmekosa kutii. Wageni wetu kaeni pole pole. Akawaambia ya kwamba nitafanya wale watu ambao mlishirikiana na wao kukuwa miba katika maisha yenu, kukuwa miba ambazo zitawadunga kila wakati. Yani nenango wole dikulia karunu, tuna mtu ambaye anaweza sema ni rafiki yako, lakini kumbe ni yeye mtu ule ambaye anakuinda mchana na usiku. Aganzira korora liboma lilyo, abana babo boneka, aganzira korora umugiti gwagoneka. Lakini nataka niwaambie ipo siku. Sema amen. Wanafurahia sana. Wengine simama kuondoka. Leo meza kumungu. Mwami Yesu isome. Onoro unumbuli nawo. Yani wewe mshini mpaka bedroom ubona. Unapeleka ye bedroom. Muza karutanga kumanya, si unaona hii makeup yangu. Si unaona hii mafuta yangu. Si unaona hii ni marashi yangu. Lakini nataka nikwambie, olumundu wosobera aura, kumbe ndio adui yako. Kumbe ndiye anataka nyumba yake angamie. Kumbe anataka nyumba yake angamie. Warolomundu Yesu unda akibe, oyenzo mundu olosa. Sema amen. Chunguza huyo mtu sana. Kalinobe pasta. Nobe muri bugani. Oyenza ngo mundu wali ukutanga lwawingira ho inaza kini na mangana marahi. Ekango bole he, huyo ndiye atakuwa mtu wa kwanza hata kukuchimba. Sema amen. Abeza kuta. Yani mundu yaza kuwa na pasta. Somane buyo ndi alizizi senge. Somane buyo ndi abe bla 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 bla. Somane mundu ndi kalimuga nali mwana da. Somane kali mundu ndi agenda bure hida. Nanzira nango tebe ni yogenda bure. Yesu isomi. Ipo siku waliokuletea maneno matamu, waliokuletea habari njema, waliokuletea maneno matamu matamu ni wale watu wako wa kwanza kukupiga vita katika maisha yako. Wakati wengine wakaza midara likuli kutanga mukaribishe mgeni. Siku ya pili mgeni atuli, siku ya tatu mgeni aende jikoni, siku ya nne mgeni aende mtoni. Mwami Yesu isomi. Haleluya. Nilakaza mukeda mwana koloweza nino mulale ngako kale mwana wale tu mukajja yayanza kurwanyanga abana bobo n'abakazi, yayanza kukurwana ibena bisana n'abakali bobo abachamugize ekango wolo nyola karunu lwawi kibuyi kali umuda mabura kuje mukeda oda karunu lero nyola bene kibuyi akona mutundu yali mirembe byako amana bora miguu mingi na nyuma, lakini ili kuliendelea ya gukora ndi kandi no tuna mukera muhindira lero mazi za mukera yabe lero bene kibuyi cha 10 liters karunu kwa corruption akora derera mirera, lakini kumbe anaenda kutafuta maneno. Mwami Yesu isomi. Kalinati wakuja mkida onyora bugu 5 liters na mazi za mkida odari lero karunu na rekora za mkida. Lakini nataka nikwambie ingenga rwabora zenazikoreta mangana gataba mai hagati kumukali w'inyumba yoyo na nzimora ndi muri tara Yesu, wakati akienda akifikiria kuleta mabaya apate ya kwamba Jehova ameleta habari njema. Sema amen. Anyasi wacha kabisa.
Ambola ngotebaye umugizi kumana umenye Mama Beatrice, mimi ninajua wakati ulikuja kwa mzee kuna maneno ulisikia. Sababu ni wazo mara pension na moja. Mwami Yesu aisomi. Babora rona mara pension na korani. Lakini babora ya tamara pension manasi yani Nyasaye amewaibisha. Sema amen. Mungu aliwaibisha sababu Mungu anakutazama wewe mwenye evangeli bora na mwenye kudhulumu naendelea kufanya nini? Nikuliza watotewe. Nachojua ya kwamba hata wakati wana wa Israeli walipogeukia yale Mungu aliwaagiza watende, ile silaha, kwa sababu Mungu alianza kuachilia ghadhabu juu yake. Yani kobenene kali mabuganimu ingenga wawe kumazibao okoli kazi na sale kunjira ebe indai. Kama wewe ni kiongozi, ujue jinsi ya kwenda katika kanisa, ujue jinsi ya kulinda mchungaji. Maana kunya vilwaji kwa benu budini. Ulaza kilwaza kakarenga ni mwana wange festival. Mwana anza kukubimanja kabisa. Yakakaduka nazo n'umusaza wa. Musaza wange kale ndarakirwaza. Mwami Yesu isomi. Lakini nachojua yuma ni sana sana yananga. Mwanida. Nataka nikwambie, wakati walikataa, Mungu alianza kuachilia ghadhabu. Ninatangaza kwa siku ya leo, ikiwa uligeukia Mungu na ghadhabu imeshuka katika boma lako, bana bitu noenza migizi muno nodoka migizi izi nyumba za hana bana bakusha bana bamenyerokuru, kumbe kuna mtu ambaye alitenda jambo hilo. Lakini leo hii ninasema kwa jina la Yesu, kama alitenda, moto wa Bwana akukamchoma. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kwa Nyasaye kuwasa, kwa sababu wamama wamepitia shida. Mwana yasomina bana bebe, yasomina mizukuru. Wakati anataka kuanza kukula matunda, shetani yaza. Shetani achaga. Anaanza sarakasi zake. Karono wakubaya utajina madale, utajichaba titabe. Nanguli wali wayanza kwifuni byapati. Luka bunu bakolu tajina matabe. Nusi murobeko mpaka mekesha bakoko kunyama. Wenushila bana bobo. Iduke bunu bakolu tatano mbele dabe. Mwami Yesu isomi. Ibyo ni bigero. Nasabe daga kubiga kubigero. Na Yesu asifiwe. Mwami Yesu isomi. Nami nashukuru Mungu kwa sababu licha ya yote, hata kama changamoto ziko, hata kama walikusukuma, hata kama wewe hukuonekana, yani abantu bana balomizi kama tiyango winyu kali bakuranga kumba tigiro bemboge heru reka ngobone mama, kuishi maisha umasikini ni kitu kibaya sana, hata katika jamii yako, hata katika ukoo wako, utabakumudakada. Mwami Yesu isomi. Utihudwa kuli boma lyenyu mu umudakada. Bantu bose barasoreranga tetiwe. Abandi baberera bakikara, lakini babora Esther Nyamade. Abantu bakikarika matirira, lakini bamanaza Esther Nyamade za mukeda. Mama ngobona ubo muraka hagati muri hagati kali mugizi kwenye mukebekeda mamsa. Ukuwa masikini ni kitu kichungu sana. Bantu bobo bali kugunaza bilimba ikintu cyose kitulila kali niba bali kusoma wanga senge babola mbole Esther ye mali kedeke yeke budaka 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 mama budaka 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 bwakoroma wabuhemba budaka bwakoroma wabuhera kali muri buganda budaka bwakoroma kali mu kijiji wabuhe lakini nze sangiza Nyasaye kali nibura buhera, lakini ipo siku hata kama utachakaa, hiyo ninajua ya kwamba ipo siku, ipo siku, ipo siku katika maagano yako na Mungu bikindagana na Nyasaye Inzindagano za bana babantu. Bana babantu murabikana na bisindagano, lakini barakoreka muzitaye. Bakazi barajaga gogosoni bilete. Nibabora kale korangi, nibabora migukabora katunga, mibugana migogasingira. Reka ngo bole hata waseme, endelea kutenda kazi ya Bwana hata na nguvu zako zote. Kali babora ni wekora. Yani endelea kutenda mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kutenda mazuri. Kali babora karunu. Yani mwana bora mama assembly genda kana baba kunini spare wheel. Yani kuwa na spare wheel ni kuwa na plan B. Mwami Yesu asifiwe. Mwana kwa nini mama assembly wala. Yani kali mundu nakadechirabi babona ta pastor somanyiza. Ndali mbone buladeke makaroni nakuza da. No mana bona ka pastor. Na nango bole nobe kiongozi, nobe mama tari. Oza nobe na plan B. Oba nini spare wheel. Nobe kiongozi, obe na spare wheel. Bwana Yesu asifiwe. Miloti ya kukusala. Ya kuona mama nakosi. Karibu bora busa. Pastor yule ante chebusa. E plani ya yoda. Plani hii kuko na mdagani wangu mama sema. Mami Yesu isomi. E babora ka pastor yo kabisa bura. E ma pastor lela busani makrai. E le kangore ndi. Monora pastor kenda konzile kuna kuli pera na kwani. Na tokubusana nyibo nyori sigabango hagase. Nzingo teba haragaze. Mami Yesu isomi. Yesu asifiwe. Ukiwa kiongozi ndani ya kanisa, hata kama una chochote, ambia Mungu najikaza kwa imani. Ninajikaza kwa imani. Kainobe na mbuzo kabiri na kuragangiro kuliru mirwazi bika kisuguma mirwazi rombe tuli mbole mirwazi ogende burahi na mirwazi natwana bana bo bakorendi lakini nolowe mirugana ibini kiongozi kana wala sambari sisi twau kaza otufi oh wimbo ulimbe. Hallelujah. Na Yesu asifiwe. Yaani bola mirwazi ni twema mbeleni, lakini matendo yako yanataka nikwambie, leka ibitendo byo byokuri bilai biloleke musimoni za bantu. Matendo yako mazuri, usiwe mtu wa kujiinua, usiwe mtu wa kiburi. Ingiwa saba zako kingura kwa bantu wala watu wengine wanajua na kiburi, watu wengine hawana heshima, kali abande wala uduka unaona mchungaji ataniambia nini? Ni basi na mbona nahisi uchungu ndani ya moyo kwa sababu jamii zetu zinaangamia, kwa sababu tumekosa kutii wachungaji. Mirwazi abo mwimbe abo mungele no mirwazi, abo mukomeru abo mungele no mirwazi. Watu wengine tumedharau wachungaji mpaka imefika mahali muda wa mirwazi, hata mimi ni mchungaji, muda wa mirwazi, hata mimi ni mchungaji. Roho Bwana, Roho Bwana nene katika nyumba hizi. Roho Bwana nene katika hilo boma. Iboma lyatiga liliere mbora mulietara Yesu. Ikiwa walihesabu wa kwanza wakahesabu wa pili, boma limebaki bure. Ninataka nitangazie mama hapa, nitangazie kijana hapa ya kwamba kuna Mungu wa urejesho. Mungu anaenda kuleta urejesho katika mateso yako, katika dhuluma yako. Waliokudhulumu wale ni wale watakuja kwako, watakuja kukuomba msamaha wakisema tu kujua. Na abudiwe Mungu wa Israeli. Nataka nitangazie mtu mmoja hapa ya kwamba hata kama leo nitachakaa, lakini ipo siku hesabu zitatolewa, hesabu zitatolewa. Okore burayi na wingere mu kirefu cha Abrahamu.
Nobeke ku kitu cha Abrahamu. Sema amen. Mwami Yesu isomie. Ipo siku mama, ipo siku, siku inakuja, magonjwa ambayo imekutesa mama, umeuza vitu zote kwa boma, dadi, umefanya lolote, umetembea na mzee, umetembea na mtoto wako, hata kuna wengine wako mahali hapa, watoto wao wamevunjika miguu, hata tayari wengine wameuza mang'ombe, wameuza vitu zote. Lakini nataka nitangazie mtu mahali hapa, usiangalie yaliyopita. Ninajua ya kwamba kuna yale Mungu anaenda kutenda. Mungu anaenda kukufanyia mazuri, Mungu anaenda kukupaka rangi, hata kama ulichakaa, kesho yako Mungu ndiye anajua. Sema amen. Mugamba leo nasaje kimani. Yuma ni mugamba leo. Bwana Yesu asifiwe. Obeninda bantu bana basoma na MCA huyo. Kali kalona ni barora na be MCA. Bantu ba kundi kukati kwali kwa inga tamkirasi. Yani bantu ba grade abandi, ba grade abandi kabisa. Babora kali kwa ngezi nyuma, lakini ndako mu MCA. Lakini nzimbora neema ya Mungu ikifika, neema ya Mungu ikifika, mkono wa Bwana utabaki kwako. Haleluya! Mkono wa Bwana. Zikwasoma kunundi yali yamyashoka mira. Kutura class 1 yashoka tamira mpaka class 8. Yaza kwikara kobe makumushinda kumbola toka hapo ndio tokea makamasi. Lakini Nyasaye naye ni Bwana. Nyasaye ni Nyasaye. Nyasaye ni Nyasaye. Mungu akitaka kubadilisha vitu anabadilisha. Mungu akitaka kubadilisha meza, Mungu anabadilisha. Mwami Yesu isomie. Adoka mundu. Naanza secondary. Mimi nikaenda secondary. Nikakuwa tumeenda kwa shule tofauti. Ndoka mundu na mara. Ukishoka mimi na guruji form 4. Lakini ndasandi sana sana. Amen. Ndasandi sana sana nimbora. Kali niba inzina musukuma. Kwa benindi nasali. Nasali mukolaga wa murai. Nasali zuliza abantu bebe. Kali abantu nibakuza naba. Nasali zuliza abana bobo. Kali abantu bakuza naba. Nasali zuliza limenya lilyo. Bantu balanza korora omusaza bobo. Nizako kubivogo buli diku. Lakini naabudiwe Mungu aliye juu. Wakingojea kupiga leo, wataona yeye akikuja. Akikuja na furaha, akisema mke wangu, nimekuletea zawadi. Sema amen. Sema amen. Wanaposubiri ripoti yao, Mungu analeta ripoti yake. Mungu anabadilisha, analeta ripoti njema. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwana yali kalundu. Aduka bundu. Duka hango Wakaganza ko. Mwana dabi kapelime tabo. Bundu kwa shoka mamira. Enema ya Nyasaye yika. Bundu kwali kwa shoka mamira. Makutazi zimoni chinobe na mamiri buli bwosi. Amaliro kabesa garoma musimoni. Reka ngobole Nyasaye uyu. Nilenda kukutwiza mujisoni. Nyasaye kutulizamu. Nyasaye kukutuliza. Agati masiku bobo. Nyasaye kodora. Nyasaye kodora. Ibo wiki anza hanze. Nyasaye kodora. Akutiza mwilina. Akutiza mwilina. Hata kama ni mitego waliweka, Mungu aliye juu mbinguni anafunika mitego, anaondoa mitego. Unaona nuru ya Bwana, neema ya Baba inakuangazia. Sema amen. Ipo wakati huu akawaambia, ipo siku, ipo siku, ipo siku, ipo siku. Kali wala wamonekana bilwasema nitari mukono kwa Nyasaye. Kali wala wamonekana na urema malaika nitari mukono kwa Nyasaye. Kali wala wamonekana na simba, lakini mkono kwa Nyasaye, mkono ya Bwana ikikubeba, maadui wanashuka chini. Sema amen. Haleluya. Walihesabu first born ni mlevi, wakahesabu second born ni mlevi.
Wakahesabu watatu ni mlevi. Lakini nataka nikwambie, wanapotarajia wanne, wanaanza kuona Mungu akileta mabadiliko kutoka nyuma. Yesu anabadilisha kutoka nyuma, Yesu anainua kutoka nyuma, Yesu anakukumbuka. Haleluya! Ipo siku ukitoka hapa, adui yako mwambie ipo siku. Mwambie Yesu Yesu. Mwambie Yesu Yesu. Bandu bembodoka genji kwa mkono. Noba nembodoka genji kwa mkono. Leo imekuwa wewe kama panga. Lakini yale umenena siku ya leo, akutulimba nubanga karuni. Unasema wewe ni mtakatifu. Ekango bwana we kumundu mukibala muno ata bene mbodoka da. Mundu asema tena mbodoka. Sema amen. Mama director. Wamekuna mbodoka. Mwambie Yesu Yesu. Bandu balawe munisi mbodoka mundu asema kineke. Shigera kwakira kukalibwa bintu bitabe byetu dawe. Bandu bakalibwa kalilime na lyumundu. Mwana leo makakuzaga kayumba batanga kobora ndi ameenda kwa Illuminati. Mwambie Yesu Yesu. Kaluma kakuza kacho kenyine. Batange kobora umwana uyu kumanyigasi akona robidabe amejiingiza katika Illuminati, lakini hawakujua ipo siku Mungu anabadilisha. Hawakujua ipo siku Mungu anabadilisha historia. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kuna Mungu akubadilisha historia. Abana kayumba kaja kubunyasi. Aga bandu bahenza homa. Abantu benya bachaguli kiongozi. Abantu bahenza nyumba be. Lakini kuyoboa kwa nasali. Ipo siku, ipo siku. Wakudharau leo, kesho Mungu akubebe. Wakushushe chini, kesho Mungu akuinue. Wakutenge kando, Mungu akurudishe. Haleluya. My brother, haujakuwa na pesa. Watu wameenda kwa maofisi, wameajiriwa kazi. Wewe ulimaliza, uligraduate, uko na university PhD, lakini umetembea kwa maofisi zote, umetembea kwa ofisi zote kutafuta kazi, haujawahi fanikiwa, haujawahi ona furaha, mpaka wazazi wako wamefika mahali wamekata tamaa, wamesema ni kwa nini nilipoteza pesa. Lakini nataka nitie mtu moyo mahali hapa, hata kama itachukua muda, hata kama masomo yako hautayaona kwa ya busara, lakini ipo siku, ipo siku. Mwami Yesu isomi. Mwami Yesu isomi. Ipo siku. Sema asante sana. Kunyango yetu mbura yakuba. Wakene babe muno. Mbura yakuba. Waranenda kayumba kandi ko musonge. Umusonge namna hii. Na vyone la basakuru wa baba betu. Urwa baza bikunda la badi miaka 5 kandi bacha. Mama tiga ni asumbu kananibe. Nataka niambie mtu mahali hapa, kama uko na mama shukuru, kama uko na mama shukuru. Mama ni mama, hata kwa matope. Mama ni mama, mama atakubeba. Kajobe no fanani, mama henza kubuchafu uomba, mama kukinga. Mama ni mama, hata uende wapi, mama ni mama, hakuna mwingine ambao utaenda kununua. Haleluya. Wakati mwingine imbura yajaga kukuba yakajaga saa 6 na majikoro gara nimi machine gotani setani yatumikira majikoro genegara amajikoro gakuza mbasu gakumyesirise gakumyesirise nigena mangunyu gagwa matemura ailuka budiki muri jaga kukuba makubuka mama bora bana bange buchi.
Amkeni watoto wangu, imbura negukuba, ibidi tufike mahali. Abana bashingira mkono babiri, bandi babaka, bandi muda, bana babeya kulinda mpaka imbura korendi na wakwarura madari sigira kwari ziro kubugura masabi reka abana bakarura bagona kumido bagona gishiti, lakini amadigu genegara. Sisi hatukukuwa na mattress, hakuna kitu tulikuwa nacho, hakuna kitu tulikuwa nacho, lakini tulibaki kwa imani. Ninataka nitangazie mtu mahali hapa, ukiwa na imani Yesu anakukumbuka. Ukiwa na imani Mungu anakukumbuka. Haleluya! Mfalme naduka bundu vitabu zake na zikoronde zikoronde raiga mama ngone itabu nikindike damanga itabu nikindike be wakati mulime na video itabu nikindike be sana. Nilifika mahali bakaza mama yakaza yake ubura ligoke babeka ligoke munyingo babeka ligoke misinyingo babeka mu kigira ndivimbura liza jaga kuba mama bugura meza lela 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 abeka ligoke likuta kandi lindi lizuzune maji akoreni gasuzune ligoke kandi abike mu kabiri kandi lindi lizuzune lizuzune kandi abike mu kabaga mabole bana banje nena sasa mwala magunia magunia inango bole bado kwa vitabu vitabu, lakini mkono wa Bwana umetubeba. Sema amen. Singira garuka wolo kingira muri gunia lindi ryara ry'ubugongo iri gunia ry'ubugongo la karuwa kubika muri birenge makabiro sete namna hii umutigo tigerete ikulire, lakini muri gunia ryene la mibintu byatura kubikorome bintu byakugeza kuri ngotiri ibintu bikorome, lakini mimi ninajua mama yangu hakukufa moyo, aliendelea kuomba na akasema ya kwamba bana bange mmene muri kuzira, bana bange mmene muri kuzira, ili kuzira nillahi, ili kuzira nillahi, ili kuzira nillahi. Haleluya! Yikuzira, yikuzira. Baba vumilia, ipo siku mama. Leo hii katika uwanja huu, neema ya Mungu ilitosha. Na saya ulagatiza abantu, na saya ulagengura abantu. Sisi tumekuja kama letu si kwamba najigamba leo ranora kumi nyumba permanent, leo nora kumi nyumba ya mabati. Ni kwa sababu tulibaki katika maombi. Mama alibaki kwa maombi. Watu wakikupiga vita, baki kwa maombi. Haleluya, baki kwa maombi. Sikiliza. Na wale ambao maadui zako ni kama vile nakufananisha na wafananisha na miba ambayo kila mara inakudunga. Yaani Mswahili anasema mundu wewe kiratu niyo mwenda manyisa kimi oleyi bihango inyuma ngana gakoregela korona. Mwami Yesu Yesu waregela korona mkuroma mangana gabehi maneno ya kweli imekushinda, lakini ya kwenda kutengeneza kwa wengine ni wewe mstari kwimbi. Mwami Yesu Yesu ya kwako ilikushinda kali mugizi kuko kwakoregeliza bakoregela kurungikisa, lakini wakora ibini yakamana oborane na mtu mugizi kwanga bulubula nene ndiko mama ngana. Ikiwa yako ilikushinda, je, ya kwingine utaweza? Mwami Yesu Yesu. Yesu asifiwe. Mwiba chira Nyasaye yabaga bandu yaba bandu yaba ndi abantu yaba yani kobe masha komenyam kumanyi komanyana basiku dabi na kwa basuna shimi kabisa kwa wolana balina, lakini nataka niwatangazie, ikiwa watanidunga mikuki, ikiwa watasema yote, lakini nachojua ipo siku. Tusimame sote. Usingire kalimora usingire kanuni dakika. Amen. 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 Amen.
Kale bandu bakumanyire akati bili benga lilo bandu bakurecognize kumba, lakini kuna siku Mungu akianza kuachilia baraka zake, wale madui zako ndio watakuwa wa kwanza kuuliza namba yako ya simu, mpaka bajake kote simu yoyo kati mundu gakwera kukukubira kisimba era jake kukubira simu. Leo nataka nitangaze katika uwanja huu, hata kama mama umelia machozi kwa sababu ya jamii, kwa sababu ya watoto, ninajua kuna Mungu analeta suluhisho. Sema amen. Siri ya watoto wangu ni wewe wajua. Siri ya ndoa yangu
Ni wewe wajua. Siri ya ndoa yangu ni wewe wajua.
Siri ya wokovu wangu
Ni wewe wajua. Siri ya wokovu wangu ni wewe wajua.
Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo tunakupenda Adonai, wewe ni mfalme. Mfalme wetu, hakuna jambo litendekalo pasipo wewe kujua Jehova. Ikakupendeza ya kwamba tuwe na crusade hii katika mji huu. Umenena nasi katika ukuu Jehova, jina lako litukuzwe. Umetukumbusha ya kwamba katika yote ambayo tunapitia ndani, ya kwamba kuna siku ya mabadiliko, ya kwamba kuna siku ya neema, ya kwamba kuna siku ya msamaha, ya kwamba kuna siku ya urejesho, ya kwamba kuna siku ya kuinuliwa. Asante kwa sababu ya watu wako wamesikia neno hili Bwana wakajengwe, wamesikia neno hili Bwana ukawape tumaini. Kuna wengi wamekosa matumaini, ni kwa sababu ya mambo wanayopitia ndani, lakini uhimidiwe Mwokozi wetu, maana unawapa siku ya neema. Asante kwa sababu ya kila mmoja, wabarikiwe, wainuliwe Jehova. Mfalme wangu, mtumishi wako mikononi mwako, kamtende mema wewe ni Jehova, katae nguvu za giza, miinuko ya namna yote, pingamizi, vikwazo, inakataa naelekeza kuzimu kwa jina la Yesu Kristo, ikaweze kushindwa. Roho mitano ya kina Kaini, mioyo ya wivu ya kutokupenda wengine waendelee, inakataa naelekeza kuzimu kwa jina la Yesu, iweze kushindwa. Baba, mji ubarikiwe. Wamelia, lakini najua kwamba kuna siku unawapanguza machozi yao. Wamepoteza, kuna siku unawarejeshea. Wewe sifa, wewe ni Jehova. Yesu Kristo nimeomba.
Amen.